I will go maximizing every opportunity. I will go maximizing every opportunity. Nitaenda nikitumia kikamilifu kila fursa. Oh, jana sikusema ndio maana mlisahau. Mpaka Elda amesema ya last year, but it is good leading like who? After leading like Jesus, that way maximize. Si ndio? Tunakuwa wakamilifu. Aya, sasa tuseme
Pamoja na kutumia fursa kikamilifu.
nitaenda nikitumia kikamilifu kila fursa. Tulisema fursa ni nafasi. Sawa. Aya, tuseme wote pamoja, nitaenda nikitumia kila fursa kikamilifu. Oh, nimetoa ile nikaleta hivi. Mi ndio nimewa confused by the way. Aya, nitaenda nikitumia kikamilifu kila fursa. Hivyo ndio iko sawa kuliko kuweka the other side, kwa sababu kile ambacho tunatafuta hapa ni kikamilifu. Kwa hivyo hii kikamilifu tunaitafutia kwa kila nafasi ambayo tunaipata, yaani hiyo nafasi tuitumie kikamilifu. Bwana apate kuwabariki. Jana tuliweza kuona mambo kadhaa na tukaona vile ambavyo tunafanya mambo yetu, si tuliona? Nani anaweza kutukumbusha ndio tujue kama wale ambao mlikuwa? Naona kuna wengine ambao wameingia leo. Kitu ambacho ulishika ukaenda nacho. Unajua tushikangi kila kitu, lakini kuna ile ulishika ile yako. Mtu ambaye atatuambia nini? Yes ma.
In our plans, we should put God first. And also manage our time.
Yes, thank you.
That's time management properly.
Thank you. Yes. Katika kila mipango lazima tuweke Mungu kwanza, kwa sababu tuliona lazima we have to trust in God, na tukaona kwamba yeye ndiye ana blessing.
Kwanza.
Kwanza he blessed us, na ndio mipango yetu iweze kwenda wapi? Sawa sawa. Pia tukaangalia mambo ya time management. Hii ametuambia yes, ingine vile ambavyo tunapoteza wakati, na kupoteza wakati ni kupoteza nini? Pesa. Kuna mwingine wa pili, alafu tuendelee. Yes.
Having a plan.
Eh?
Having a plan.
Kuwa na plan. Tumesema unaweka Mungu mbele na pia lazima uwe na plan. Unataka kufanya nini? Ndio umeweka Mungu mbele, umemweka tu mbele akae alafu akuongoze na mahali unaenda hujui. Sasa akuenda hivi unafika mahali unasema nilikuwa naenda hivi ama hivi. Na Mungu sasa mpaka unasahau ni Mungu alikuwa anakuongoza. Kwa hiyo lazima uwe ujue unaendelea unaenda wapi. Hiyo ndio baadhi ya mambo ambayo tuliyasema. Kwa hivyo tukaona ya kwamba pia lazima uangalie sehemu ambayo unafanyia kazi yako, wale watu unawafaidi, hiyo biashara watakuja, kwa sababu lazima uwe na kitu ambacho wanakihitaji. Usilete pale kitu ambacho hawahitaji, maanake utapata wateja. Watakuwa wanaziangalia tu, hata zingine hawazielewi. Na pia lazima ujue kitu kama ni shamba, hiyo mimea unapanda pale itaweza kuwa kuna zingine zinakataa kwa sababu ya ile hali iliyopo sehemu hiyo. Kwa hivyo lazima upande kitu ambacho unaona kwamba kinaweza fanya vizuri. Kwa mfano mchele inawekwa pale Ahero, si ndio? Sasa unakuja unapanda mchele Mwambani, ama ukuje mahali kuna mawe, ama ukuje hapa mahali ambapo pako dry. Although kuna michele ambayo pia inafanya mahali pako dry. Kwa hivyo lazima ujue unapanda wapi ndio uweze kufanya ile kitu inaitwa kilimo biashara. Unafanya kilimo ukijua kwamba unajisaidia na pia unafanya nini? Inakuletea mapato. Kwa hivyo hayo ni baadhi. Tukasema pia lazima uwe na mpangilio. Ujue umeuza nini, umebakisha nini, na upange vizuri. Kila siku, kila wiki, Kila mwezi, hata baada ya miezi 3 na nusu mwaka na hata mwaka mzima, ujue kwamba biashara yako inanawiri, ni mahali sehemu gani unafaa kuadjust, uone kwamba unafanya marekebisho na pia kuongeza ili biashara yako ipate kunawiri. Na zaidi tukasema pia lazima ukumbuke Mungu, si amekupatia baraka, si unatoa shukurani. Na hata sasa makambi tumekuja tunatoa ni siku za shukurani. Hata tuliambiwa kwamba tunafaa kuja na kitu, tusikuje katika makambi mikono mitupu, kwa sababu tunakuwa kuja kutoa shukurani. Hebu fikiria, unajua binadamu anafanya vitu tofauti. Ukitaka kazi siku hizi unahongana ndio ufanye nini? Sivyo ninafanya? Huyo ni mwanadamu. Lakini Mungu anafanya kitu tofauti. Hata shule kama ni form 1, oh, siku hizi form 1 sasa sijui siku hizi tuko na ile system mpya, lakini wacha tuongee ile ya zamani yenye tunajua. Hii ndio sasa tunataka tunajaribu kuangalia, because wale wa junior ndio wamefanya, labda ndio wataenda hiyo ingine tutajua. Lakini angalia form 1, ikiwa mtoto hakuitwa shule na unataka aende kwenye hiyo shule, kuna mahali pengine hata wanahongana, siku ndio wapate nafasi, especially hizi shule kubwa kubwa. Unataka ingia, unaenda pale kwanza unahongana ati ndio upate nini nafasi. Hiyo ni hali ya mwanadamu. Lakini imagine Mungu ati anakupatia kwanza alafu anakuitisha tena, kwa akuitishi la lazima, anakuambia nirudishie just 10%. Alafu na ile ingine anakuambia sasa hiyo ingine wewe ukiona upendo wa ya kunirudishia shukrani. Yaani amekupatia tu freedom. Si unaona ni tofauti na mwanadamu? Kumaanisha hii ya kuhongana, si tulisema hata baba wa Ibilisi ndio muongo. Kwa hivyo anafanyanga vitu, anataka ustruggle bila yeye kuwepo pale, kwanza benefit ndio benefit. Hiyo ni kazi ya shetani. Lakini ya Mungu anataka kukubless kwanza, ndio pia uone, uhisi zile blessing, zile baraka ambazo amekupatia unazihisi kwamba kweli niko nazo, ndio unafanya nini? Lakini shetani hata kama kabla bado uko na shida unatafuta, lakini anataka kwanza ufanye nini? Hataki kujua shida yako, yeye anataka kwanza ufanye nini? Hiyo ndio kazi ya shetani. Leo tunataka tuingie sehemu nyingine. Wacha tuombe. Baba na Muumba wetu, tunasema asante, umetutunza hadi dakika hii. Wakati huu tunapoingia katika kipindi hiki cha uwakili, tuombe upate kuwa nasi, ututunze, utulinde, na zaidi Baba utuhekimishe tukaweza kutumia vitu ambavyo umetupatia baraka zako vema, na hata pia tukaweza kurudishia shukrani. Ni katika jina la Yesu Kristo naomba na kushukuru. Tunataka kuangalia, tuliongea jana jinsi ya kuanza kitu, sawa, vile ambavyo unaanza mipangilio yako ya biashara. Na sasa hivi unajua hata wale ambao wameajiriwa pesa hazitoshi, zinatosha? Hazitoshi tena, unazingoja mpaka mwezi mzima. Na ndio maana utagundua kuna watu ambao bado wako kazini, lakini pia wana kazi zingine pale nje. Wengine hata wameanzisha kama ni duka, ameajiri mtu, ameanzisha pale kama ni M-Pesa ameajiri mtu, ama biashara tofauti hata za kuuza nguo, mboga na kadhalika. Biashara tu haina tofauti, lakini anafanya nini? Inamuongezea pesa katika ile hali yake. Ni kumaanisha nini? Wakati mwingine pia inabidi tusikae tu mahali tuko kwamba tumepata. Lazima tufanye nini? Pia sisi lazima tuendelee kutafuta. Usiseme tu nimepata. Msomaji, nisomee Mathayo 25 fungu lake la 34. Uteremke mpaka mahali nitakwambia uache. Soma tu hiyo, tunataka tu tusome. Sitaki kuelezea, nataka tusikie Biblia inatuambia aje, ili tunapoisoma tupate kuelewa. Je, Mungu ana mipango gani? Tunapopata, ila nimepata kazi, nimeajiriwa. Sasa niko hapa prison, mimi ni officer, labda nina cheo ama ndio nimeingia, lakini unajua sasa unaingia kazi ndio una furaha zaidi. Unasikia leo nimepata, hata unaanza kupiga plan zako. Lakini pia hata tena unapokaa hiyo, ukishakaa mwaka mmoja unasikia ningekuwa nimepata promotion. Una sasa tena unafikiria nini? Promotion. Kwa sababu kwa nini unataka promotion? Kwa nini? Na umefanya kazi si unayo? Ulikuwa unaomba Mungu, umepata. Umekaa mwaka mmoja unafikiria promotion. Ni kwa nini?
Pesa iongezeke.
Pesa iongezeke. Ndio maana unatafuta nini? Na kila mtu anataka hiyo promotion. For example, sasa hapa officer command, hiyo kiti ni ngapi? Si ni moja? Na ofisa hapa ni wangapi? Na si kila mtu anatamani hiyo kiti, mutapewa wote. Hata ukihesabu jela za Kenya zote utapata hata ofisa wa hii command ni wengi kuliko jela zote za wapi, kumaanisha hata sio wote watapata, sivyo? Na wewe unataka ukwende pale kwa sababu unataka mshahara. Na ndio maana pia tunapokuja lazima tuangalie na mapato yetu ili tujue jinsi ya kuweza kufungua mambo, tufungue milango. Soma kama umepata.
Mathayo 28, 25 aya ya 34.
Naam.
Kisha mfalme atawaambia wale walioko mkono wake wa kuume, njooni mliobarikiwa na Baba yangu, urithini ufalme mliowekewa.
Nimesema 34.
Yes.
24, Matthew 24, 25. Nimesema Matthew chapter 25 verse 14.
All right.
Nimekwambia 34.
Yes.
14, not 34.
Aya, sawa.
Sorry.
Mathayo 25 aya ya 14 inasema hivi: maana ni mfano wa mtu atakaye kusafiri, aliwaita watumwa wake, akaweka kwao mali zake, akampa mmoja talanta 5 na mmoja talanta 2 na mmoja talanta 1. Kila mtu kwa kadri ya uwezo wake akasafiri. Mara yule aliyepokea talanta 5 akaenda akafanya biashara nazo, akachuma faida talanta nyingine 5. Vilevile na yule mwenye 2, yeye naye akachuma nyingine 2 faida. Lakini yule aliyepokea moja alikwenda akafukua chini, akaificha fedha ya bwana wake. Baada ya siku nyingi akaja bwana wa watumwa wale, akafanya hesabu nao. Akaja yule aliyepokea talanta 5 akaleta talanta nyingine 5, akisema, Bwana, uliweka kwangu talanta 5, tazama talanta nyingine 5 nilizopata faida. Bwana wake akamwambia, vema, mtumwa mwema na mwaminifu, ulikuwa mwaminifu kwa machache, nitakuweka juu ya mengi, ingia katika furaha ya bwana wako. Akaja na yule aliyepokea talanta 2 akasema, Bwana, uliweka kwangu talanta 2, tazama talanta nyingine 2 nilizopata faida. Bwana wake akamwambia, vema, mtumwa mwema na mwaminifu, ulikuwa mwaminifu kwa machache, nitakuweka juu ya mengi, ingia katika furaha ya bwana wako. Akaja na yule aliyepokea talanta 1 akasema, Bwana, nalitambua ya kuwa wewe u mtu mgumu, wavuna usipopanda, wakusanya usipotawanya. Basi nikaogopa, nikaenda nikaificha talanta yako katika ardhi, tazama unayo iliyo yako. Bwana wake akajibu akamwambia, wewe mtumwa mbaya na mlegevu, ulijua kuwa navuna nisipopanda na kusanya nisipotawanya. Basi ilikupasa kuiweka fedha yangu kwa watoao riba, nami nikija ningalipata iliyo yangu na faida yake.
Kuna kitu kinajitokeza hapa. Hawa ni watumwa wa nani? Wa huyu mfalme. Ni wangapi? Watatu. Mmoja akapewa, mwingine, mwingine, yes. Huyu aliyepewa mingi akafanya kazi kwa bidii tena akapata ile ta. Huyu aliyepewa mbili tena akafanya kazi kwa bidii akapata ngapi? Na huyu aliyepewa moja akajidharau. Namba 1 alifanya nini? Alijidharau. Alafu fungu hapo hiyo 18 inasema vizuri kwamba ya kwamba aliwapatia kulingana na ability, uwezo. Biblia imesema hivyo.
Kwamba aliwapatia hawa watumwa wote watatu, alikuwa anawapatia kulingana na nini? Na uwezo. Wakati tunaposoma hapo hapo tunaona kwamba mbona akapatia huyu tano na huyu mwingine, labda alikuwa na ubaguzi, lakini kumbe huyu mfalme aliwaangalia, akawasoma na akawaangalia, huyu nikimpatia tano, huyu wa kwanza sioni, kwa sababu sijaona uwezo wake unaweza fika moja. Huyu wa pili akaona vile vile. Ni kama hata wewe pale nyumbani kwako, si una watoto, si hao watoto unajua ability zao. Kuna ule najua nikimpatia vyombo vingi hata ataosha, ataziangalia tu hivi nafanya nini, koza ameona tayari, yani ameona ni kama ameona mlima Mount Ararat na iko huko Asia na hapa tuko Afrika, yani alivuka bahari. Kuna ule mwingine ukimpatia ataosha vyombo awache masufuria. Mami atakuja kuosha masufuria, sivyo? Unapata sufuria ya ugali, ya mboga, ukitaka kupika, mami si niliosha vyombo, lakini masufuria zilikuwa nyingi, nilichoka. Sio hata uoshe, hata atakwambia uoshe, hata ni kubwa, niliona ni kubwa, si atakuru, hata kosa kitu ya kukuambia, lazima atakuwa na. Alafu sasa kuna ule mwingine ukimpatia yeye kila kitu anafanya nini? Hata yenye hujasema atafanya nini? Atafanya mpaka unasema huyu unajua tu. Kwa hivyo unajua uwezo wa kila mtu. Hivyo ndivyo pia Mungu anatuona. Yaani anajua kwamba wewe una uwezo huu, huyu ana huu na huyu ana huu. Na huyu hata ninajua wacha tu nimpatie, lakini ninajua hawezi fanya kitu. Ndio maana akapewa ngapi? Moja. Lakini kwa mawazo yetu tunaona hakukuwa fair. Mbona alimpatia moja? Hata kama mimi ni moja yenyewe, hata mimi lazima nikakasirike. Mungu mbona akampatia tano na mimi anipatie moja? Si hata ulikasirika pamoja na yeye. Mbona alikuwa anampatia hivyo? Hata unaangalia kweli, hata kama alificha yenyewe, huyu alikuwa ni mkatili, mbona akaficha zingine? Mbona hakuwapatia? Si kuna hiyo mawazo inakuja. Lakini hapa inatuambia vizuri kwamba aliwapatia kulingana na nini? Na uwezo. Labda angepatia huyu mmoja hizi tano, hata angefanyia chochote, angejaribu. Hata wacha hiyo kuficha. Hiyo kuficha amrudishie. Hata ingepotea abaki na gani? Moja, kwa sababu amezoea moja. Na angeambia mfalme, hii moja nimepata. Na zilikuwa ngapi? Tano. Kwa sababu uwezo wako yeye haonangi tano, anaona ngapi? Moja. Kwa hivyo hivyo ndivyo Mungu pia anatuangalia katika mawazo yetu. Ni uwezo gani ulio nao katika maisha yako? Na ndio tunaona kwamba mfalme anapokasirika kwamba hata anamwambia si basi, hata kama ni hivyo, mbona ulikuwa unaficha hii moja, si ungepeleka wapi? Hata kwa wale shares, Unarusha tu, unajua pale utafanyia kazi, si utapeana tu huko. Si kuna watu mko kwa SACCOS, si mnaekanga tu pesa na mnapata dividends. Hata maofisa sijui inaitwa Harambee Sacco, unaweka pesa huko, alafu mwisho wa mwaka unapata nini? Dividends. Na wewe ufanyii kazi, wewe tu ni kuweka tu, alafu unapata, unangoja hiyo tarehe ikifika, unataka kuona ulipata faida gani, si hivyo? Ndio mfano, si hata basi badala ya kuchimbia hapa chini ukaizika tu kwa kaburi la sahau, si ungerusha tu hata pale kwa wale watu wa sasa, angalau ukae ikae huko, ningepata yangu. Lakini yeye anaona kwamba huyu alikuwa mkatili, mbona akapatia ule mwingi, mimi akanipatia kidogo. Huyu anataka tu kunitumia, kwa sababu alisema ni kama tena kujua tunapenda tu kutumia watu. Basi angechukua hiyo pesa by the way, hata hapo chini, si kama ni mvua ya El Nino ingefagia ingeenda nayo, ama jambazi amuone akificha, si angependa tu aende naye akuwe zero. Ndiye anamwambia si hata basi ungerusha tu huko, ningepata faida yangu pale. Yaani paka pia, yaani anajaribu kureason na huyu jamaa, anaona hata reasoning yake haifiki, mpaka anamwambia yes, ninajua hutaki kunifanyia, si ungeweka tu pale ikae huko, maanake pale haitaibiwa, sivyo? Hakuna mtu ataiba pale, hakuna mtu ataingia pale, lazima at least, najua lazima uweke signature, ndio pesa ifanye nini, itoke. Anajaribu kumwelezea jinsi ambavyo hata hiyo kitu ikiwa ni kidogo, hata kama umeidharau, hata kama mwenye amekupatia ni mdhalimu, Namna gani? Inaweza kukusaidia mahali popote. Unaweza iweka mahali ambapo inaweza zaa hata kitu kidogo. Hivyo ndivyo ambavyo unaona. Lakini hebu angalia siku hizi. Unajua the reason why tunaona matajiri wanaenda kutajirika na maskini wanaendelea kufanya nini? Kuwa maskini ni kwa sababu ya hiyo tu. Wewe unaona wale matajiri ndio matajiri. Na hata kwa kanisa ndio wanatoanga pesa nyingi, hizo ni za hata ukiangalia budget ulishapeana kitambo yako. Mimi sinanga kwanza ni ya kudharau, mimi niko na kitu kweli? Hata unairusha tu hapo chini, umeiacha, hata hujui kuweka pesa, unaweka. Unajua tajiri anawekanga pesa hivyo ovyo ovyo, tena anazipanga vizuri kama imenyoroka. Lakini maskini sisi utapata tumekunja ile pesa hivi, tena unaiweka wapi? Hivyo. Hata wale wanyanya nyanya wa zamani, wale nyanya wa zamani walikuwa wanafunga kitu hapa, si banki yao ilikuwa hapa, na anakunja ile pesa vizuri, anaikunja vizuri vizuri kabisa, anakunja ile pesa vizuri eh? Anatoa ile kitu hapa, anaiweka ndani kwanza, hata anafunga na kihanda kerchief kwanza, anarusha kwa ile kitu, anafunga, alafu anaingiza wapi? Hiyo ni bank, yani anaiweka safe. Lakini hebu angalia wakati huu, unachukua tu pesa hata ni 50 baba, ni unafinya finya tu unaweka anyhow, hata ukumbuki ilifika ndani ya mfuko ama ilifikia hapa mahali ili sinaweza anguka anything. Ukifika ulipata hiyo pesa, unaenda kutafuta uliweka wapi, kumbe ilishaanguka kitambo, kwa sababu ulidharau. Na hivyo ndio maana unaona kwamba maskini anaendelea kuwa nini na tajiri ile sumuni unaonanga kwa ile hesabu ya tajiri inawekwa point, 0.05, 0.01, kuna 0.01, si hata sumuni ni 0.5, 0.50, lakini hapa 0.0 hakuna hata peni. Hata peni inakuanga ni siku hizi hakuna peni, lakini ilikuwa hivi. Lakini unaona hizo vitu haziko, hata unaona ni mashilingi ziko, na hata siku hizi Bungoma walikataa. Ama hapa mnatumia shilingi? Yes. Lakini unaona imeandikwa 0.521, unashindwa hizi point zimepangana pale. Hiyo ni hesabu ya tajiri, lakini maskini hathamini vitu vidogo, anafikiria kupata nini? Vile vikubwa, na hapo ndio tunapata shida. Kwa hivyo ikiwa utaangalia kwamba mipango ya kile kitu, ndio tukasema jana, kuna bado tuko kwa ile shilingi ngapi? 5. Yaani kile kitu ambacho uko nacho hata ni kidogo kinaweza fanya kazi kubwa. Kumbe mfalme Mungu ameona hiyo kitu kidogo ambayo unaidharau, hata kama yaani wacha kuiweka kwa nyumba, wacha kuichimbia chini, hapana, iweke mahali ambapo inaweza fanya nini? Zaa. Hata wakati unapanga your plans, wacha kukaa na hiyo kitu kidogo wapi? Tafuta mahali ambapo unaweza weka pesa zako. Kama ni sacco, the best, unaweka pale pesa zako kwa wapi? Kwa SACCOS. Hii sacco itakusaidia hiyo pesa yako inafanya nini? Inakaa pale. Unajua ukiwa kwa sacco umeweka pesa yako, for example umeweka shilingi mpaka ikafika 100. Sawa, si tulisema umeuza mboga mboga na kadhalika. Kwa hivyo mboga ni biashara yote ndogo, nilikuwa natumia mboga mfano. Kwa hivyo angalia biashara yako ndogo, umeweka mpaka imefika 100, shilingi 100. Sawa, ukitaka kupata pesa pale unaweza pata, sema unataka kutoa pesa yako, lakini unaitoa in form of loan, labda unataka shilingi 5, sitakuwa imebaki shilingi 5. Unajua hiyo pesa bado itatolewa faida ya 100, na labda ile pesa utakatwa hapo itakuwa kidogo. Ushaifikiria hivi ha? Si ulikuwa na 100 na labda faida itakuwa ni shilingi 5, eh? Tuseme ni 10%, si ndio? Wacha tuweke 10%. 10% ya 100 ni shilingi 10, sawa? Hiyo ni faida. Kwa hivyo kwa mwaka pesa yako inaongezeka na shilingi 10 pale kwa sacco. Ikishaongezeka na shilingi 10, labda unahitaji badala ya kutoa ile 100 yako yote, unasema nitolee pesa kama loan. Kwa hivyo unatoa na 50, unatoa shilingi 50 loan. Sawa? Ukishatoa hiyo loan, utapata kwamba Imebaki pale hiyo hiyo pesa, si watakukata riba ya hiyo loan, utapata labda ni chini ya 10, haikuangi zaidi ya hiyo. Interest inakuanga juu kuliko hivyo. Kwa hivyo utapata labda amekutoa riba fulani kwa SACCO, si riba si kama ya bank. Utapata pale riba inakuwa kidogo, na inapokuwa kidogo, labda tuseme wataweza kutoa hata wacha tuweke 9, si ile ilikuwa 10, tuweke 9, wamekutoa shilingi 9, kumaanisha hiyo pesa utalipa na shilingi 4 na not shilingi 4, shilingi 2 na peni 2 na ndururu, shilingi 52 na peni 2 na ndururu ndio itakudai. Na labda kama kuna services tuseme shilingi 53 ndio utarudisha hiyo pesa yako, lakini unajua baada ya hiyo utapata shilingi 10. Ukitoa 52, kwa hiyo ukitoa hiyo, ukirudisha hiyo pesa 50 na utoe shilingi 3 kwa ile shilingi 10, umepata ngapi? Faida ya ngapi? Tumeelewana ama mmepotea? Mmepotea?
Unasema utoe pesa, tuseme umetoa pesa kwa sacco, umeweka kwa umeandika dividend.
Yes.
Umechukua loan.
Nauliza hivi, iko vile nakupata, umechukua loan umeweka kwa SACCO of which unangojea at the end of the year upate dividend.
Tukakadiria tuseme wote tuko na 100, si ndio?
Mm, mm,
Tumeweka shilingi shilingi tukafika 100, sio 100,000, tunarudi hapa chini.
mm, mm,
Tumeweka shilingi shilingi mpaka ikafika 100. Hiyo ndio pesa wote tuko nayo kwa hiyo SACCO.
mm, mm.
Sawa?
So faida ile itatoka kwa dividends itaweza kuwa mingi kuliko yenye unakatwa loan.
Nikasema hivyo, sawa.
Eh, sawa, hapo sasa tuko pamoja.
Ndio sasa tukasema tukadirie 10%, si ndio? Dividend, unajua maybe tuseme hiyo pesa faida unapata kwa hiyo shilingi 100 kwa mwaka ni shilingi 10, 10%, sio ni shilingi 10. Kwa hivyo kwa mwaka pesa yako imeongezeka na shilingi 10. Sawa? Ndio tukasema sasa badala ya kutoa ile uko na unahitaji unataka kuweka kwa business, si ndio? Hapa tunaongea juu ya business, hatusemi matumizi. Unajua kutoa pesa loan na tunaenda kununua sukari, kwanza sukari ina shida. Si pastor mmesikia akisema hatufai kukunywa, tumunua sisi tunakunywa bila sukari. Sasa unakula vitu vya maana zenye zinakupatia afya. Kwa hivyo kuchukua loan na tunanunua chakula, unga chapati ndio kule vizuri, hiyo haifai. Tunaongea juu ya entrepreneurship, tunataka kujiendeleza. Sawa. Kwa hivyo unapochukua loan, wacha kuchukua ya kununua kitenge ya Kongo. Kwanza nisema ni 2000 na ile kwanga 25. Unachukua pesa kwa ajili ya kuinvest kwa ile ka business. Tumesema hivyo, tulisema hivyo. Unachukua pesa ya kuinvest katika business. Sasa ndio tumesema si tulichukua ile mbegu, tumekuwa tukiweka shilingi shilingi, tukiuza kwa kamboga, tukiuza mboga yako wewe unajua ni gani. Si tulianza na mboga kwa tulikuwa na shilingi 5, hatukuwa na ingine, si ndio tulijipata tuko nayo. Tukaweka ile magunia ya mchanga, tukaweka mboga pale zile tulinunua mbegu na shilingi 5, tukaweka maji kanawiri, tukaanza kuuza uza. Kwa hivyo hiyo shilingi faida tunapata ndio tumerusha mpaka imefika ngapi? 100. Tuko pamoja? Yes. Ndio sasa tukaona hatuwezi kaa na hii pesa kama vile huyu alienda akachimba kwa kaburi pale. Hapana, hata mende na panya inaweza kula. Tukaona tuende kwa SACCO kwa sababu banki nikifikiria hii pesa yangu ni ndogo, nikaona niweke wapi? Kwa SACCO. Unajua uzuri wa SACCO haina ATM, utaenda tunatoa tu pesa. Si kwa banki unaendanga unatoa anytime, lakini kwa SACCO inakusaidia kuwa patient. Hiyo ndio uzuri wa SACCO. Kuwa nini? Patient. Ukitaka pesa kwa SACCO ni vitu viwili, either you withdraw, unatoa pesa yako, ama unachukua loan. Vitu ngapi? Si kama ATM, ukienda tu ukiona pale, sina maziwa, wacha nichukue kamia, unaenda unaingiza pale ATM, unatoa na hiyo mia unachukua pesa na service unasahau imekukata service, hata maziwa inakuwa expensive kwa sababu ya ile pesa unaona unatoa pesa bila mpango.
But sasa SACCO inakufunza kuwa patient. Nimeleta SACCO kwa sababu wengi tunapenda kutumia pesa ovyo ovyo, especially ladies, si tuliona? Wanaume nao wanajua vile wanatumia pesa zao, wengine wanajua tu kupeana ovyo ovyo. Kwa hivyo lazima pia ujue pesa yako inaleta faida, usikae nayo kwa mfuko. Ndio tumesema tunauza tukipeleka wapi? Kila shilingi unapeleka, unabakisha hii ingine iko wapi? Si mfalme ametupatia ushauri, ungeweka pale ningepata. Kwa wale watu wanaweka pesa. Kwa hivyo unapoweka pesa hautachukua, si umeona? Kwa hivyo ukitaka hiyo pesa itabidi lazima ufikirie, ninataka kufanyia nini? Ndio nikasema unatoa hiyo pesa 50 unarudisha wapi? Nimetumia 50, unaweza bakisha, hata unaweza chukua hiyo 100, hauwezi chukua 100. Hiyo ni pesa yako. Kumbuka Biblia inatuambia tuogope madeni na wenzetu. Hii ni deni yangu, ni pesa ni 100, lakini nachukua chini ya ile pesa niko nayo. Sawa, labda unaweza chukua 80 shillings kukuja chini kwa sababu faida na nini hiyo SACCO ikate. Lakini nimechukua hiyo ndio nikatumia jina 50 shillings. Ndio tukaona kwamba unaweza fanya faida ikue 9% na 9% ya 50 tukasema inaweza kuwa shilingi ngapi? Shilingi 4 na sumuni. Shilingi 4 na sumuni, hiyo ni 9% ya hiyo 50, shilingi 4 na sumuni per annum. Si wanafanyanga hivyo per year, kumaanisha vile. Kwa hivyo ukiendelea kukata hivyo watakukata, lakini inapofikia mwisho wa mwaka utapata bado hawatasema ulitoa shilingi 50, kwa hivyo hautapata ile 10%. Watapiga hesabu ya ile pesa yako 100. Si pia unatoa ka interest, lakini unatoa 9%. Kwa hivyo kuna faida utafanya nini? Hiyo shilingi, kuna faida utapata pale mwisho ambayo hiyo shilingi 4 na sumuni. Kumbuka wengi wanaenda hata reducing balance. Yaani kama umepunguza inapungua ikipungua. Na kila mwezi pesa yako pia vile wanafanya hivyo pia kwa pesa yako ndio wanafanya. At the end of the day utapata faida ile yako ya 10% siko pale. Sasa watatoa hiyo 4.5% na tukasema tuongeze na service fee yao ikuwe 5 shillings. Si watatoa hiyo, kwa hiyo faida ya 10% si watakata yao 5. Si umebaki na 5. Sasa si umepata pesa ngapi? Dividend ya 5 shillings badala ya 10, si ndio? Kwa hivyo bado uko na 100 ile yako, uko na shilingi 5 juu. Ni hasara ama ni faida? Alafu na ile pesa ulienda ukainvest. Hata sasa umelipa hiyo na hata umeongeza ongeza. Unaona vile pesa imekuja kirahisi tu. Lakini kama ungeiweka kwa nyumba, mgeni amekuja tena wa maana, mother in law, amekuja kwako, utafanya nini? Si utatoa, useme wacha akule vizuri. Unajua kuna wageni wa maana na kuna wageni na kuna wageni tu. Lakini kuna ule wanasema lazima kitu ikufe leo, ndio heshima ifanye nini? Idumu. Kwa hivyo ndio hiyo kitu isifanyike hivyo. Lazima uangalie kwamba unaweka pesa mahali ambapo haitakutatiza. Hata inapokuja unapanga mipangilio yako ya pesa sawa sawa. Kwa hivyo inakuwa hii pesa ikishaenda pale bado inazaa. Si unaona inazaa? Na bado unapoendelea kuendelea si inazaa. Ni pesa yako, ukitaka tena unaenda unachukua unakuja. Hakuna hasara unapata. Haujaenda kwa Kenya Women na kina hizo zingine Platinum na kina hizo kuenda kuokota madeni yenye mpaka kichwa unaanza kukaa ukifikiria hulali. Hata kama ni mchana ndio unasikia unasinzia sinzia kwa sababu unafikiria ile deni watakuja, ni kama wanakuja sijalipa. Inaongezeka. Alafu unasikia kwamba interest, si unajua kuna ile kwa bank kuna influctuating. Unasikia uliambiwa utalipa hii interest, alafu dakika moja unasikia sijui what Central Bank, dunia, MF, IMF na World Bank, unaona imeshoot interest, sasa unalipa hata double na hujafanyia kitu.
But unaona pesa yako ndio unafanya nini? Ndio tena unaenda yani unajikopa na hauna hasara. Umeona hiyo kitu? Kwa hivyo hivyo ndivyo unavyostahili kufanya. Una invest pole pole katika business na unaweka. Hiyo ndio ushauri tumepata kwa Biblia. Ama tulisikia ilikopokuwa inasomwa. Eh? Mfalme alisema nini? Ungeweka wapi? Kwa wale watu. Hebu soma hilo fungu ameondoka. Fungu la mwisho ambalo alikuwa anasoma, mafungu hayo mawili ya mwisho.
Ilikuwa Matthew 26 verse 14.
25.
25.
25
25, soma verse 30.
verse 30 inasema, 29 inasema, kwa maana kila mwenye kitu atapewa na kuongezewa tele, lakini
29 and 30.
Wacha anzie 26.
asiye na kitu.
Anzie 26.
Soma 26.
26 inasema, Bwana wake akajibu akamwambia, wewe mtumwa mbaya na ulegevu, ulijua ya kuwa navuna nisipopanda na kusanya nisipotawanya. Basi ilikupasa kuiweka fedha yangu kwa watoao riba,
Unaona? Wanaotoa nini? Riba. Yaani wale wanatoa interest. Uweke huko alafu
nami nikija ningalipata iliyo yangu na faida yake.
unasikia? Kwa hivyo angeweka kwa sako, yani ungeweka pale kwa sako wenye wanatuweka nini? Wanatupatia interest. Mimi ningekuja tu nipate hivyo. Na ndio hiyo mawazo hata wengine wako nayo, unaangalia sasa niweke kwa sako, si mimi na benefit hiyo sako, si ndio nafikiria? Afadhali nikae nayo, nina benefit. Hiyo ndio akili ambayo tunaona, wacha ikae hapa kwangu, hata niichimbie hapa chini. Lakini tunaangalia kwamba kumbe mfalme anatuambia tusiangalie hiyo, tuangalie faida ambayo tunayoenda kufanya nini, tunayeenda kupata pale. Kwa hivyo hivyo ndivyo ambavyo unaweza fanya badala ya kwanza kuchukua mikopo kwa kila aina mpaka kiasi ya kwamba huna usingizi. Hata ukiona mtu unaona tu ni kama ni mkopo unafanya nini? Ukipita hapa ukiona t-shirt ya ile mahali ulikopa unaona tu hiyo ni kama anadai. Ukiona t-shirt ya Platinum unaona tu ni huyu na labda hata sio ule. Ukiona ya Kenya Women na zile zingine, ukiona ni bank ama ni nini, unaona tu hao watu wamekuja kufanya nini? Si utapata pressure na diabetic inaingia, arthritis ndio hiyo, umeanza kutembea na nini? Wheelchair, ubongo unaanza kufikiria inaruka, inaanza unasikia mtu ameshikwa na nini? Hata taka amefanya nini? Kwa sababu ya madeni ambayo hata wengine unachukua hayakufanya nini? Haukutarajia. Kwa hivyo katika kila kazi ndio nasema kwamba uweze kuona kwamba hata unapokuwa katika kazi yako, jaribu pia kutumia nafasi yako kuongeza kitu kingine ambacho kitafanya nini? Kitakusaidia badala ya kuishi katika mikopo. Unaanza kukopa vitu ambavyo vistahili. Ukope chakula, ukope mavazi, ukope viatu, ukope hata television. Sijui wanaume wanakopa nini? Ni vitu ambavyo gani ambavyo mnakopa ambavyo havistahili? Umechukua loan umeenda nayo kwa bar, yote imeishia huko. Ama umechukua loan umepeleka kwa wanawake kule, zimeishia huko, unabaki namna gani? Hivyo tena unaanza kulipa. Lakini unapokuwa na kazi yako ya kando ambayo itakusaidia uweke itakupatia riba, una invest. Angalia hata kama ile nafasi yako uko nayo, tulisema jana unatumia nafasi yako sawa sawa. Angalia kama hapa kuna wale officers wanaingia saa 12, wanatoka karibu saa 7. Hiyo kuanzia saa 7 mpaka hapo jioni unafanya nini? Si tena utaingia kesho saa 12. Hiyo masaa yote kuanzia saa 7 mpaka saa 12. Kwa usiku ni ya kulala. Unafanyanga nini hapa? Hapo unafaa kukua kwa biashara, hata ni kinyozi. Umefungua pale, unakaa pale ukitafuta nini? Si hapo umeinvest. Si pesa imeongezeka. Uko na mshahara wako unangoja ya mwezi na hii ya kinyozi inakuja kila siku. Hiyo pesa unatupa tupa pia pale mahali wenye rido sika sako ambao tumesema kwamba unaweza weka pesa pale na si utakupatia faida. Si unaona gharama ya maisha inaanza kukua sawa sawa. Si utafungua, ndio ukichukua loan una invest kuwe namna gani?
Ikue kubwa ili iweze kuendelea. Inaanza hapo chini, inakuja mbili, mpaka utaona kwamba imepanda mpaka wapi? 5. Si unaona utakuwa shida imepungua. Lakini hiyo nafasi ukisema hii vile nimekutoka hapa sasa nafasi, wacha niende kwa Mama Pima ama kwa bar, ama uende tu kutembea hivi tu bila mpango wowote. Si unaona umepoteza masaa ngapi? Hayo masaa umepoteza, ukiongeza hata ya kulala, hata sijui, si kuna watu hata utakuja saa 6 ya usiku. Imagine saa 6 ya usiku umerudi. Umepoteza masaa 12 kwa kitu ambacho hakiko. Alafu ulale hao masaa 5, uamke asubuhi uende kazini. Unaona vile unapoteza nafasi. Hizi nafasi ni pesa. Kwa hivyo tunaweza tafuta hiyo nafasi. Hatuna time ya kwenda kufanya mazungumzo ya plot 10 ati unajua fulani eti hiyo nafasi tumia ufanye biashara, kama ni mboga, kama ni kinyozi, kama ni ile biashara kuuza hata nguo, mablouses, pitisha hapo. Fanya ile biashara ambayo unaona unaweza. Kuna biashara nyingi unaweza fanya na hata unaweza saidika na ikupatie investment. Tumesema kwamba ukiweka hiyo pesa utakuwa unajikopesha mwenyewe na bado unapata nini? Faida. Si tumeona? Kwa hivyo utapata, hauna ile stress, unajua tu ni yangu, hakuna mtu ananidai, ni mimi ninajidai na ni pesa ya. Kwa hivyo unajiendeleza. Si unaona unajidai mwenyewe na Mungu anaendelea kufanya nini? Kukubariki, na utaweza kukosana na Mungu. Mtu utaweza kukusahau kutolea Mungu. Na ndio maana Mungu anasema na sisi pia tuweze kumrudishia nini? Shukrani. Hata saa hizi katika wakati huu wa makambi, ni shukrani gani umefikiria kutolea Mungu? Ni kwa sababu hukupanga mipango vizuri, ndio unaona unafinyia kama dawa. Unamfinyia huyu Mungu kama dawa kwa sababu haukuwa na mpango wowote, uliharibu mipango yako yote. Lakini unapofanya mipango yako sawa sawa, blessings za Mungu, baraka zake zinaandamana na nani? Hata wakati unatoa, unatoa na moyo tu mkunjufu. In fact unapatanga, unasikia utoe, unasikia usiwaseme nitoe, kwa sababu unaona Mungu amekubariki huku na amekubariki na upande mwingine. Hapa kazi amekupatia na pia biashara inanawiri. Si utakosa kurudishia Mungu shukrani? Si hata watu watasema umebarikiwa hakika, kwa sababu mipango yako iko sawa sawa na unafikiria mbele. Unajua kwamba baada ya muda fulani nitakuwa nimefika mahali fulani, vile ambavyo unapanga. Tulisema unapanga daily, weekly, monthly, hata miezi 3 unaangalia, nusu mwaka unaangalia, na mwaka unaona kweli baraka zako zinaendelea, unanawiri. Sivyo ndio tunahitaji kufanya katika mambo yetu, na Mungu atapata kutukuzwa. Na hakika hatutatilia hata mambo ya goal, hatutalia ati hatuwezi tolea Mungu. Tutaona hakika kwamba Bwana ni Mungu wa ajabu na anatupenda na tutahisi experiencing the blessings of who? Of God as a gift. Ninapotoa, ninatoa nikifurahia kwamba Mungu amenibariki. Si unaona watu wanatoa na furaha? Ni kwa sababu gani? They manage their time well. They manage their resources well. They plan well. Alafu pia Mungu wanamweka mbele, awape baraka. Tena hawamsahau. Akishawapatia tena anafanya nini? Wanamrudishia shukrani. Hiyo ndio mapenzi ya Mungu ilivyo. Bwana apate kuwabariki. Kwa hivyo ninajua kwamba tukipanga hivyo hatutalia goal. Next year tutasema hata hii makambi mimi ninaanza, nimeshaanza kutoa. Tuweze kusimama ili tuweze kuomba.